One thing I came to realize na Kenya, because I said that hii mziki inakuanga ni kitu ingine seasonal.
Yep.
But nikakuja nikalearn kitu. Unaona mi ilianzaga na rap music. Hata hujaniuliza why did I switch? Unaona? Nilikuja kwenda unajua nilikuja kuunderstand one thing na hii Kenya yetu, like sisi kama waraia si wote.
Okay, why did you switch? Yep.
Niliona hii rap music manze, hii si kitu ya kila msee, si watu wote wanasikiza rap music.
True.
Ni poa kuunderstand your country. Hii Kenya inasikiza vibe gani? Majority iko wapi?
Okay.
Nikuja hapa majority ni wale watu wako mahewa, unaona ni vitu zinadunda nini vitu ka sherehe sherehe manini.
Sherehe, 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 sherehe.
Na nikaona hii kitu inakuja kwa genge na madancehall, nacheki vitu kaa hizi
Meja akipiga pale na tambla yake, Arbantone akipiga hapa, Gengetone pale, siku imeisha.
pale. But ukiangalia rap music manze, unajua ni kina nani wameibeba.
Ni Khaligraph, Octopizzo, Wakadinali.
Yes, unaona? Of which pia unapata wenye wako huko like ni few people wenye already wamebeba huko, unaona?
Yeah.
So it's like kucompete huko ni noma.
So what you're trying to say as an upcoming artist in rap in Kenya is not easy.
Said it's not easy. Like majority of the people wako kwa nini vibe ya genge na dancehall, unaona? So like kama unafanya rap music unapata hata saa zingine kwa nikienda nikufanya shows like manze watu wafeel, unless ni tu wale wenye wanaelewa rap ndo watakuwa wanakuchia ni, but majority si wa rap, unaona?
Ndio watu.
But unapata msee akiingia na vibe ya genge dancehall kuna vile inachangamsha watu, but rap like some people are there nini like haikuwa tu fiti.